Habari zenu, mnaendeleaje? Naamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwe mko wazima, na mimi niko mzima tu, ila naamini sana kama mtakuwa wazima salama, tuko salimini. Kiukweli nimetembelea ama nimepata bahati ya kukutana na vijana wangu wapendwa tu wenye wanaongoza Knoxville, Tennessee, wanapendeka hapa tena, wao ndio wanaongoza kimuziki. He, nani wa vijana wangu, kila mtu atajitambulisha ama mimi nijitambulishe mbele yenu, kwa sababu nina wengi ambao wananifahamia, kwa sababu hii channel sio ngeni kwenu. Sasa acha nitambulishe kwanza mbele yenu, kwa sababu panaweza kuwa pako wengine wageni wenye watanifuatilia baadaye. Mimi ni mtoto wenu mpendwa sana, ama mko shabiki zangu. Mimi ni Drogba, mtoto wa Mama Elena. Sasa niko na wasanii wapendwa sana hapa Knoxville, Tennessee, wanapendeka kimuziki, kazi zao ziko nzuri, wanafanya kazi nzuri kiukweli. Hapana, hata mimi wananivutia. Nikutana na vijana wangu hapa. Hamjambo vijana wangu?
Jambo bwana Drogba. Nashukuru kukua leo, like nafurahi leo kukuwa niko kwenye 24 Open Live.
Asante sana.
Yeah, nafurahi sana kuona everywhere tunakuwa tuna enjoy like kazi, tunafurahi kazi, mnafanya kazi nzuri sana, like mna promote, like kazi nzuri sana mnafanya, and na mimi I appreciate like kukuwa mmoja kwenu kwa kupromote 24 Live.
Asante. Kwa majina yako unaweza ukaitwa nani?
Yeah. Kwa majina wasionijua anaitwa Alwiz Classic, Knoxville representing. Kazi nafanya kazi ya muziki na kazi nyingine unajua, lakini la muziki tunafanya kuburudisha na kufundisha community.
Asante sana.
Thank you.
Asante. Bado narudi kwako. Acha kwanza niende kwa ndugu hapa ajitambulishe yeye mwenyewe.
Okay.
Kaka jambo.
Heshima zako mkubwa.
Mimi mwenyewe sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Naona leo uko na furaha, lakini kwanza niseme tunashukuru kwa hii opportunity. Maana tulikuwa tu tuko tunachili, hatukuwa tunazania kama utatokea, lakini kutokana na ukubwa wako ama kazi nzuri ambayo unafanya.
Ndio.
Unajua sie ni watu tunapenda maendeleo.
Ehe.
Sasa vitu vyenye unaleta mu watu vinaleta maendeleo. Ndio maana wakati tulikuona hatukusita tukasema mumwache aingie.
Asante sana. Ndio.
Mtu wa maana.
Nashukuru sana kwa hiyo opportunity. Na kwa majina kwa wenye hawanijui naitwa QBOYJESHI. Hii 24 Open kwa naifuatilia sana kazi zenyu.
Ndio.
Mnatisha.
Senje wakali hapa.
Mnatisha kabisa.
Senje wakali sana.
Ya ila asante, asante, karibu. Tulikuwa tuko ma story ila tusikie unatuletea. Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Acha nirudie kwa kaka Classic hapa, hata uelezee mambo yafuatayo. Kaka Classic, niliona nyimbo yako mpya hapa yenye inaendeleana yenye inaendana mambo ya Mungu.
We. Na kuabudu. Yeah.
Sasa kwa sababu gani ulifanya ile mambo?
Unaona kufuatana na community, like unajua kila kitu kinaendelea kuchange. Like kama msanii, like sometimes unafuata, unafanya kitu kina inspire.
Yes.
Unasikia like kwa Kiingereza wanasema like inspire before you despair, right? Unaona? Fanya kitu like una inspire, like una watoto nini na nini.
Yes.
Unajua kuna watu fulani vinatokea community.
Yeah.
So inabidi like kama msanii ongelea vitu vinafuata, vinapita nini na nini. Na kuabudu nilitoa ni nyimbo ya kuabudu.
Ndio.
Unaweza unafurahia vitu unapita, unasema Mungu amenipitiza hivi na hivi, like na unashukuru sana, unasema acha niimbe nyimbo ya kufuatana na situation.
Ndio.
Asante sana.
Yeah.
Sasa mikopo
Ile nyimbo wakati yenye uliandika, nani aliweza kusaidia kuandika ile wimbo?
Yeah. Wakunisaidia kuko marafiki wanakusaidia idea, ndeza kuambia like hata wewe ndugu yangu, ndeza nikakwambia unaona niko na idea fulani, utanisaidia kimawazo. But I don't know, at the end of the day unasema like mnakia na kitu kizuri.
Asante sana.
Yeah.
Sasa kaka, ile maandishi ni ya wewe mwenyewe ama pako mtu mwenye alikusisitiza mpaka ufanye ile? Kwa sababu kuna muziki mingi lakini hawajawahi toa Ile kusema uimbe muziki ile gospel sasa.
Yeah. Gospel.
Nani alikusisitiza mpaka ufanye ile kazi?
Ningeomba wewe nijibie.
Asante.
Ningeomba wewe nijibie.
Okay.
So kama msanii sio vizuri akwambie nani amemwandikia wimbo ama nani amemchangia mawazo, kwa sababu huyu akingali anatafuta fan base. Uko sikia?
Yes.
Na gisi akawa anatafuta fan base, hawezi akasema mtu fulani ameniandikia ama amenichangia mawazo, kwa sababu wale watu ambao walipenda ile nyimbo watasema shi, kumbe sio yake hata. Uko unanisikia? So ndio maana siwezi sema hiyo swali sio nzuri sana kivile kusema yeye haikujibie, ndio maana nikaamua niingililie kati. Ndio maana nimependa tu ni kuingililia katikati juu ya hiyo swali. Ya, ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa mbona ulijibia mbona ile hiyo swali wewe ulikamata kwa haraka?
Nilikuwahi.
Ni kwa nini ulikamata kwa haraka?
Ya, nilipenda kukuwahi kwa sababu ukiangalia huyu ni msanii, anafanya mziki. Ukasikia? Na gisi anafanya mziki, hajakuwa star mkubwa sana ambaye anaweza akaweka kitu wazi na hajali.
Ndiyo.
Sasa hivi ako anatafuta mashabiki. Ukasikia?
Ndiyo.
Na shabiki akisikia nyimbo yako nzuri, akisikia kweli umeimba kitu kizuri, kesho tena atapenda asikie kipi ambacho utamwandalia.
Okay.
Na akikwambia kwamba mtu ameandika ile nyimbo ni mtu fulani, kesho hata huyu akitoa mziki, ule shabiki wake hataenda kuisikia, atasema shi, huyu ni ule ule mwe wanaandikiaga. Na hapa wasanii wakubwa pako wanaandikiwaga, lakini hajawahi kusema.
Okay.
Hajawahi kusema. So ndo maana nikaamua ni kamate mbio mbio bila yeye ayajibie.
Asante. Sasa Classic.
Yeah.
Hii mambo yenye Q-Boy anajibia hapa. Kama vile wewe mwenye nyimbo yako unachukuaje ama unayakubali ama unachukuaje kama vile uzito wayo?
Q-Boy maneno ameongea, nashukuru kama msanii mwenzangu. Ameongea maneno mzuri. Hata mimi mwenyewe napenda sana. So but kufuatana na nyimbo ambayo niliimba gospel ilikuwa inspiration by myself and nilikuwa ni kitu ambayo nilipitia.
Yes.
Sometimes unakuta kitu kinapitia like from experience.
Yes.
Real life.
Unasema real life,
Yeah.
Yes.
acha nitoe kitu fulani like nilipe mashabiki, unajua kwa support nini na nini, like unakuta ni kitu kizuri, hata mwingine anaweza kuwa inspired.
Kwako?
Yeah.
Okay. Yaani maana unakubali kama ile nyimbo maana ulisaidiwa. Unakubali hivyo, unakubali?
Hapana, kwa kusaidiwa sikubali, kwa sababu nyimbo niliandika ilikuwa from inspiration and from experience.
Okay.
Yeah.
Okay. Kaka, nikuulize.
Ndio.
Sasa wewe kama vile wewe sasa unaweza ukatuambia aje kusema kama vile hivi wewe umtetee huyu ndugu yako kikazi. Hapa wewe unamtetea kikazi. Sasa unaweza tena ukamteteaje kama kesho akishindwa? Nini tena utamsaidia?
Kivyangu mimi sikumtetea.
Yani kama unamtetea.
No.
Ya, sikia.
No,
Wewe unamtetea kivipi? Ulisema kama hivi wewe, yeye ile nyimbo yeye iko expensive. Maana iko na uzoefu wa kazi. Unasikia? Lakini wewe huyu ni kama vile ulimkubali. Unasikia? Kwa msomo yako ulimkubali. Unakuwa mtetea tena. Unasikia? Sasa kipi gani kutuma wewe umkubali huyu jamaa? Unasikia?
Yeah.
Ni jamaa yako ama ni kazi mnafanya pamoja?
Kwanza huyu ni brother, afu tena ni msanii mwenzangu.
Okay.
Na wakati hiyo nyimbo ilikuja mwa akili yake, tulikuwa tuko pamoja tu, tuko tunachili. Akaniambia bro, mimi nasikia kitu fulani na hiki kitu kinatokana na maisha yangu tu ya kweli.
Poa tu.
Nataka niseme shukrani zangu kwa Mungu kujua, kwa sababu kuko vitu vingi venye hakuna nitendea, acha nilipe mashabiki zangu na kitu fulani.
Yes.
Akasema unaweza kanichangia mawazo? Nikamwambia mimi siwezi nikakuchangia mawazo ama siwezi nikapenda mtu yote akuchangie mawazo, kutokana hiyo ni nyimbo yenye wewe mwenyewe unajisikia ndani yako. So hapo hakuna kitu kenye unaweza ukakosa.
Real life. Yeah.
Okay.
Ukikaa utakuwa unapata neno moya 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 moya, utatunga nyimbo.
Okay.
Hii nyimbo alifanya siku 3 ako naandika kusimu. Niko napita, namwambia hujamaliza, ananiambia bado. Napita, hujamaliza. Lakini nashangala nyimbo ishakuwa na hivi iko na inatamba mjini.
Okay. Sasa wakati nyimbo anaitoa ama wakati kwa studio ya rekodi nyimbo, alikuwa likaka ama Ulisikia tu nyimbo inaanza tembea.
Ya kiukweli hakuwezaga kunialika, na hata kama angenialikaga singefikaga kutokana na shughuli tofauti ambazo nilikuwemo. Lakini wakati nilikuja kusikia nyimbo ku YouTube, wakati nilikuja kusikia nyimbo ku YouTube nikabisha.
Yaani za maisha. Okay.
Ndo huyo hapa tulifanyaga ubishi kitu kia saa mzima.
Hapo mnakutana naye wapi?
Tunakutanana sasa munyumba, nishasikia nyimbo ku YouTube.
Okay.
Nikamwambia bro, ndo hii nyimbo yenye ulikuwa unaniambia hapa kama michezo. Akasema ya, ndo hii ile nyimbo. Akasema ya. Nikashangaa. Na sasa hivi nyimbo inatamba mjini saa hizi. Yeah.
Kipindi unasikia nyimbo kipindi yeye mwenyewe akukwambia ukaisikia vile kama vile msanii mwenzake. Mtu mko pamoja njoo anatunga wimbo na unasikia wimbo kwenye YouTube ama unasikia wimbo tu kama ama kwenye unasikia sasa kama vile wewe kama ulijisikiaje?
Mahali popote kwa inapigwa. Usuna ni bless, ni mibaraka huko nasikia. Maana sio kila mtu, pako watu ambao wanatungaga nyimbo na ziko mu makae, lakini hawapati ile muda kwenda kuitia studio. Hata wakiitia studio hawatapata watu wa kuiangalia ama wa kuipiga hata barabarani. Uko nisikie? Lakini wakati wewe unaenda studio unaandika nyimbo yako, unaimba, unaenda unapiga nyimbo, unapata watu wawili watatu wataifanyia challenge, bro, ile ni blessing. Pako unaweza kufanya nyimbo maisha yako yote na hakuna mwenye atafanyaga challenge ya muziki yako. Uko unanisikia?
Okay, poa. Asante.
Lakini ukiona wawili hata umoja tu anakutumia challenge yake, that means ame appreciate kitu kenye ulifanya.
Ana appreciate, like ana appreciate kazi yako, right. Yeah.
Uko unanisikia? Ame appreciate. So kwa kutokana na ile mavitu tuko tunaona kupitia nyimbo yake, ndio inaonyesha kwamba amefanya kitu kizuri.
Okay. Poa, asante, nashukuru kwanza. Nirudie kwako ndugu yangu. Classic.
Yeah.
ALWIZ.
Yeah, fresh.
Sasa kama kaka anasema hivi, kama
Q-boy.
QBOYJESHI anasema hivi, yeye hakuwa na roho mbaya na wewe. Unasikia? Maoni ulizamo unaonyesha maoni ya wimbo.
Idea.
Idea. Njoo maoni kwa Kiswahili.
Yeah, sure.
Idea Kiingereza hiki.
Yeah, fresh.
Yes. Hapo niko sawa, sijakosea. Sasa yeye wakati sikia wimbo alikuwa akisikia wimbo hakukasirika ama hakusema huyu jamaa mbona huyu jamaa alinikwepa. Sasa kama ingekuwa ni wewe njoo Classic.
Yeah.
Wewe njoo nani? Wewe njoo QBOY.
Q-boy. Jeshi.
Kwa sababu Jeshi njoo anakupatia ile idea. No, noko na yeye kisha Jeshi anatoa ile wimbo unasikia kwenye radio ama sehemu yote kwenye huko kwenye YouTube nini, kama vile wewe ungejisikiaje?
Ah, ningejisikia vizuri sababu QBOY is my good friend. Rafiki yangu mzuri sana.
Na ukata. Useme vizuri kwa sababu yasema vizuri. Jupako wanafiki.
Yeah, hapana.
Ya pako wanafiki, pako wanafiki. Mtu unaweza kuwa uko msanii lakini uko mnafiki.
Mnafiki, yeah.
Unasikia? Ya haupendi maendeleo ya mwenzako. Kwa sababu kama Cuba anasema vile, usiseme jua sema kama yeye wakati yako ilikutokea na uko na yeye na nyimbo natoka haumnani haumwambii kitu. Sasa kwa sababu alifurahi, yani sio yani yeye sio mnafiki. Sasa wewe kwako ingekuwa ni wewe QBOY uko na yeye. Uko na yeye.
Sasa
Ile wimbo inatoka, wewe ndio unatoa ile wimbo sasa. Nani yeye ndio anatoa ile wimbo. Wimbo ni wa, ile wewe ndio unatoa ile wimbo. Ungejisikiaje ulikuwa na QBOY usiku? Busu huyu unasikia wimbo unatoka. Ungesikia QBOY ni nani kwako? Mnafiki ama rafiki yako?
asesema mnafiki ama nini? Ukikuwa na rafiki usikuwe tena usikuwe na nani, like kwa Kifransa tunaita doute.
Dute
Aha, usikuwe na ukikuwa na rafiki kama inakuwa si kama mnafiki.
ndo unafiki ya. Ya. Nini Mkiingereza wanaita nini?
Lakini wanaita like snitch.
Mnafiki Mkiingereza wanaita nini? Snitch. Snitch, yeah, snitch.
Yeah, ukikuwa na rafiki usitie like ukwe like unafeel kule ndani mnaona sio like maybe a snitch nini na nini, no. Kuwa
Sifili kale karoka.
Kare karuka bakabaya.
kama uko na rafiki kwa straight, ujue rafiki yangu akifanya kizuri kibaya, akifanya kibaya naweza mdefend, but tutaongea kama marafiki, namwambia ndugu yangu hapa ilikuwa namna gani.
Okay, poa.
Yeah, ukifanya kizuri na appreciate.
Nikuulize, asante sana.
Unasikia?
Yes.
Yeah.
Nikuulize swali.
Yeah, niulize.
Uko msanii?
Ndio.
Mbo. Hapa ni vile.
Kama mnakutana wasanii batano, unipatie msanii mmoja mwenye unakuwa na feel ukikuwa naye.
Yeah.
Mbale batano nasemaka niko na huyo niko sawa. Nipatie tu moja. Mbale batano banazide batano. Banazide batano eh?
Yeah.
Basani banazide ni wengi, banazide batano sasa. Mbo naomba ile sasa unasikia? Unasikia?
Yeah.
Nipatie basi mbale wasanii kama ulikutana ulitembea kukutana wasanii watano.
Yeah.
Eh? Mbale wasanii watano. Ulikutana emo mbale wasanii watano wenye unakia pale wa sita.
Yeah.
Sasa nini mbale wasanii watano nani mwenye Banoxville? Nani msanii mwenye anaweza kuwa mwenye anakutiaka roho mzuri ama roho ya moto kama uko na yeye? Knoxville ni nani? Ama kama utuambie tu, ama usiko mnafiki. Usiko tu mnafiki. Tuambieni anaweza kuwa nani wa kukufurahisha mbale wasanii watano ama mbale wasanii watano tena wa mwenye atakufanyia jambo zuri. Tuambie.
Msanii wangu mpendwa. Niko na msanii mmoja mnapenda sana.
Knoxville hapa Tennessee ya Amerika.
Hapa Knoxville, Tennessee. Hapa. Nikimwona mimi nazimia. Nikimwona sijui. Nakosa nguvu migulu. Msanii wangu wa maana sana. Ni msanii huyu mmoja.
Mbale ba mingi.
Bamingi ya.
Mbale ba hapo ni mbale ba mingi hapo.
Mimi nampenda make, nampenda sana. Kazi nzuri, nini na nini unajua.
Yes.
Anafanya vizuri sana, like I really appreciate.
Yeah.
And nikisema ni msanii gani mwenye napenda, wanamuita Alwiz Classic. Unasikia?
Ndio jina yako hii.
Ndio msanii wangu.
Na ndio wewe.
Yes.
Maana unajipenda wewe mwenyewe kwanza.
Thank you.
Okay. Mbo. Maana wewe unatumisha ile kauli kusema kama vile kwanza wewe ufuata hata wewe hauko hata wale ba wewe hauko hata wale ba nani ba Yesu. Juu maandiko yanasema hivi, ujipende kama vile unavyompenda jirani yako ama mwenzako.
Jirani. Sasa
Acha nimalize. Sawa, tena unaniambia kama wewe ndio unajipenda sana kuzidia mwenzako. Nilikulomba mmoja.
Mimi siko jirani.
Sasa mbo basi maki mbali basanii wote wewe hauna mtu mwenye unapenda.
Sasa hakunipatia chance ya kumaliza.
Sama.
Hapana, ulimaliza.
Hakunipatia chance ya kumaliza.
Ulimaliza.
Ah, si amaliza.
Swali.
Acha nimalize ama nimalize.
Hapana, ulimaliza.
Ushamaliza juu swali ilikuwa ni msanii na ushataja.
Msanii nikwambia mbale watu tano pale.
Na mimi naweza nikaongea kivyangu.
Na msanii wangu ni.
Yes, unaweza kuongea.
Ya hapa Knoxville pako wasanii wengi na wote wanafanya vizuri kiukweli. Wote kimuziki wako sawa.
Lakini hii swali ya kufikia wewe.
Lakini napenda tu niongee humo humo mfujo, nipitishie tu na mimi humo mfujo barua yangu iende humo humo mfujo.
Lakini hiyo barua yako itafika?
Aha, iende humo mfujo. Itafika tu ataisikia.
Okay, poa.
So kweli hapa pako wasanii wazuri, tena wanaimba nyimbo za bie zinaeleweka.
Yeah.
Ba mimi ukiniletea top 5 mweneza nikakwambia seme huyu kweli anakuwaga anafanya kitu kizuri na nakuwaga na mu appreciate sana na naweza nikataka niige kitu kwake, ni MT number 1.
Kama vile wewe?
Kivyangu mimi napendaga MT number 1, kazi zake jinsi anafanya.
Okay. Okay, samahani. Mbo, kama vile hivi mbo mwale wasanii wa hapa Knoxville. Yaani mbo msanii njo mwenye wewe una expire kwake.
Na unasema hivi ni mtu ambaye anaweza kafanya kitu na mimi nataka nikiige kutoka kwake. Yaani kwa mfano anakuwa sasa mwenyewe anani inspire fulani hivi, anani inspire ki, you know.
Okay.
Yeah.
Kwa mbali ama kwa karibu?
No, siwezi sema kwa karibu sana kwa sababu ingekuwa kwa karibu sana kama ni mtu ambaye tunakuwa tuna spend time, ningesema kwa karibu, but kwa umbali fulani hivi.
Okay.
'Cause ni mtu
Maana unakuwa inspired kwa mbali.
Yani sio kwa mbali kivile na sio kwa karibu kivile.
sio kivile.
Yako kwa inspired hiyo.
Iko kitu fulani hivi.
Unajua mtu akifanya kitu kizuri ama tu akikuwa anaonekana mu watu, unaona kitu anafanya kitu kizuri, unaweza ukapenda like okay, kile kitu anaimbia mstyle fulani hivi. Ukasikia japo tuko na style tofauti, lakini unaweza penda
Ya kuimba hiyo.
Style.
anionyeshe kale ka kitu. Sijui kama unanielewa lakini.
Nakuelewa hapo. Sasa kaka Classic, ulisema we njo utajiinspire we mwenyewe.
Yes.
Kwa sababu ulisema kama hauna mtu mwenye utaiga ama kwa wasanii wa hapa Knoxville.
Ah, sikusema vile ndugu yangu. Ndugu yangu, oh, nilikwambia hivyo.
Acha nimalize kwanza. Ama kwa wasanii hapa Knoxville hauna mtu rafiki mwasanii.
Ah, sikusema vile.
Ni wewe rafiki, ni wewe mwenyewe ama utajipea wewe mwenyewe. Hiyo ni kweli uliongea ama
No. Sikusema sina rafiki ama nini. No, nilisema like
ndio inamaanisha hiyo.
haiko kusema na maneno. Juu hauta maneno yangu hautaipatia like maana like mimi saipatia. Mimi ndio nilisema inaomba mimi ndio like naweza nikapatia maana maneno mnasema, like nilikuwa sema like wasanii wa Knoxville like bazuri. Tuko na wasanii najua like namjua QBoyJeshi hapa, namjua like MT number 1, namjua like Giri the Don.
Acha hapo hapo. Mbona swali zangu akutie MT number 1 ama kutie Mogiri the Don? Mbona ukumtia? Kwa sababu gani unamtia kwa nyuma?
Swali?
Kwa sababu ulimtoa kwa nyuma kwa nini? Ni kwa sababu QBoy alimtia ndani ama?
No. No, swali hizo unaniuliza. Swali unaniuliza like inabidi ni appreciate wasanii wenzangu wanafanya kazi like kufurahisha watu.
Sasa kazi zako ni za nini?
Kivipi?
Za kufurahisha watu. Kazi za wenzako ni za kufurahisha watu. Sasa kazi zako wewe zinahusu na nini?
Ah, unajua muziki inafanya like entertainment. Una educate na una entertain.
Okay.
Yeah.
Hapo unaweza kuona hapo mimi sijaridhika. Kwa sababu gani mimi nika na wewe?
Entertainment.
Kwa sababu QBoy yeye ni mswali alisema hivi, mimi sitamtia ujamaa karibu sana ama kwa mbali sana. Akatia nani? MT number 1. Wewe ulisema kama ni wewe mwenyewe. Bila kutia hata msanii mmoja hapa Knoxville.
Ah, no, ona uliniuliza.
Sasa wewe msanii mwenyewe, sasa uko hapa msanii mwenyewe ama?
Ah, ona sikia, uliniuliza like nani unaangalia nani hivi na hivi sijui, right?
Na yes. Na ile swali tena nikapatia nani? QBoyJeshi.
Sasa mimi kusema kuniuliza msanii gani unakufurahisha nini na nini. Nikakuta msanii mwenye mimi najua na mwenye mimi napenda sana ni mmoja tu, Always Classic.
Sasa utajipenda tena, njo tuko nasema pale. Sasa wewe unajipenda sasa. Sasa manake hauna mashabiki. Juu kila shabiki na atajipenda mwenyewe. Sasa hauna mashabiki.
Uliniuliza, uliuliza mashabiki.
Ni uzo mwenyewe.
Sasa kama uniuliza nikupatia,
Mbo swali langu ni hii sasa, hauna mashabiki ama kuna mashabiki?
niko na mashabiki.
Kwa wale mashabiki, umoja akisema sema mimi mwenyewe njoo niko shabiki au mimi mwenyewe ni mwenyewe mwanamuziki, kama vile wewe utajisikiaje?
Uta nani like utamrespect like idea yake.
Uta nini? Yeye mwenyewe.
Kila mtu yuko na like niko na niko like niko kitu kiendeza fanya like nina kifanya like Samia na utarespect kenye nafanya.
Kila mtu ako na muonekano wake yani kiufupi.
Okay.
Na kama ni shabiki utamrespect kenye anafanya.
Okay.
Yeah.
QBoy. Swali na kwako. Ile jibu kakako alijibia hapa kama msanii. Ni kweli alijibia vizuri ama ndani palikuwa makosa fulani hivi?
Ami sitapingana na yeye kwa sababu ni kivyake, muonekano wake. Kila mtu, tuseme kwa mfano, nikupe mfano, right?
Yes.
Tuseme wewe ni shabiki wa Chelsea, si ndio?
Yeah.
Na mimi ni shabiki wa Barcelona, right?
Yeah.
Siwezi nikakuforce wewe ukubaliane na vyangu vya Barcelona.
Yeah.
Japo hiyo wewe ni shabiki wa Chelsea.
Yes.
Ukisema mimi niko Chelsea na niko Chelsea tu, utabakia tu vile vile.
Na utabakia mko marafiki ama mandugu.
Na niko Chelsea tu mimi.
Na haitamaanisha kwamba tutagombana. Juu nini? Ni muonekano wako, ni kivyako wewe.
Okay.
Unaweza ukasema aseme unaweza ukasema aseme bashabiki ba joueur yetu ya Chelsea banazidia ba Barcelona.
Na una feel proud.
Sitakubishia kwa sababu ni weye, ni kivyako weye.
Na ni akili yako.
So siwezi nikakubishia, ndio hivyo.
Lakini swali ni kwangu. Swali kwa kwako.
Ngoja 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 niseme kitu kidogo.
Unajua kwa nini hapa wasanii kama Jux, ba Ommy Dimpoz, ba Baba Levo, unajua kwa nini wanamjongeleaga Diamond sana?
Sijui.
Ni kwa sababu Diamond ashawazidi kimaisha. Sasa wanamjongelea juu awe na iga kitu kutoka kwake. Sijui kama unanielewa. Wanapenda wakwe naye mamida mingi mingi juu aige kitu kutoka kwake ama wajifunze kitu kutoka kwake.
Asante. Sasa mbo naelewa kutoka kwako.
Naamini hapo naelewa.
Sasa mbo mtu mwenye yeye mwenyewe anajiamini. Sasa yeye nani mwenye ataiga kutoka kwake? Kwa sababu yeye anajiamini, yeye ni yeye msanii tena na ni shabiki. Rafiki yako sija bado sijarudi kwako. Nikana QBOYJESHI. Yeye mwenyewe anasema kama ni msanii anajiamini. Tena anajiamini kama vile tena nani shabiki. Sasa nini itakuwa pale katikati? Atapata washabiki ama yeye ndiye atakuwa tena boss na kuwa shabiki na kwa kama vile.
Ami sio kitu kia ajabu mtu kusema anajiaminia yeye mwenyewe ama anajikubali yeye mwenyewe kurudisha, anajitia mbele ya wenzake, sio kitu kia ajabu ama sio turu wangu wa kwanza kukisikia. Inatokanaga na gisi mtu mwenyewe anajifeel. Pako watu ambao wanasemaga hiyo neno kutokana na ma situations wako nazo wao na wasanii wenzake. Kwa mfano nikwambie, kwa mfano mimi na wewe hatuko sawa, si ndio? Unakuja kuniuliza kati ya Aloise na ule mtu utachagula nani?
Cuboy.
Wewe unafikiria kweli mimi nitamchagula yeye na najua hatuko sawa? Lazima niseme mie na nitatafuta gisi hiyo swali yako ni ikwepe. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Wewe ongea tu, haitasikilikana.
Okay. Sawa? Mimi ningali na moyo hapa.
Yeah, sawa.
Lakini ningeomba muda uko naenda, usizanie kwamba
Na mimi naona.
Mimi kwanza kwa tu msaa moja, kwa kila kitu kiko.
Bashar pigia simu hapa kama nikimbia simu iko na pale iko na haina sauti.
Ya square mingi sana.
Tunatamaliza hivi.
Naomba kila kitu kwa kidogo.
Mimi ningali tu hapa. Kaka jibia kama vile mimi alijibia makosa. Hangejibia kama yeye ni yeye msanii tena yeye ni shabiki.
Hapana, mimi unakuwa unajaminia.
Kiukweli. Okay. Sasa mbo bila shabiki unaweza kuwa ama
Uliniuliza juu ya shabiki ama uliniuliza juu yangu?
bro, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nipatie nikujibie, nipatie kwanza nikujibie.
Sasa wewe haujui na wewe uliuliza.
Ngoja nikwambie kitu.
Uliniuliza juu yangu. Sasa hapana, mimi nijibie juu ya shabiki.
Muvitu vyote venye unaweza kufanya, usikoseage shabiki, kwa sababu shabiki ndio bosi wako.
Sasa unaona mbitu aliuliza.
Sijui kama unanielewa.
Sasa aliuliza kutana kesho aliniuliza bila jua.
Ndo nuza wewe. Mimi najua. Tulia, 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 tulia kwanza.
Aliuliza kama unakutana na wasanii wangapi wengi wa sita.
Tulia.
Namna gani? Nikasema mimi najiona kwanza.
Mimi naona
Mashabiki nao mbona
Bale hakuna mashabiki pale, tuko wasanii, hakuna vya mashabiki.
mtangazaji hiyo neno anaifanya nani sana.
nani? Nacho big deal ile kwani.
Hakuna
Yeah.
Hapana, ile haiko big deal.
big deal.
Sasa mbo.
Na ile neno ukisikia yako yenye aliniuliza na venye anasema sasa havifanani.
Acha, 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 acha. Najua nati. Sasa ni hivi, sasa mbo.
Havikutana.
Nani atakupa viwazi?
Uliniuliza nini kwani?
Kama unasema kama shabiki.
Wewe uliniuliza nini? Uliniuliza nini?
Eh?
Uliniuliza nini?
Nikuza hivi, wewe unajiamini wewe mwenyewe. Wewe ndio wewe ni wewe msanii.
Uliza question yenye uliuliza kwanza.
Nikuza hivi. Hapa ni nyuma. Ishakuwa nyuma zaidi. Ndio wa mix hapa siwezi kumbuka tena. Unasikia?
Uliniuliza mimi uliniuliza iko hivi. Uliniuliza ukienda fasi unakutana na wasanii wenzako batano, ugonjwa wa sita.
Basane tano. Naona ingia wa sita. Sasa itakuwaje? Hakini
Nikasema mimi msanii wangu.
usikoseke shabiki na shia pale. Ni shauri nakupatia.
Hakuna mimi hamuna mashabiki kwa mnakuya ndani.
Nakushia pale. Mbo kwa kweli wa ndugu wangu, ndugu zangu, mimi namaliza hapa, namaliza.
Unaona mimi nikamwambia kitu kia mimi appreciate. Batakata hata maliza. Nikamwambia kitu kia mimi appreciate. Unaona kama tuko basanii wangapi, mimi nakutana wasanii watano na nini. Kitu cha kwanza kia mimi nakuwa mimi naaminia, mimi najiaminia mimi peke. Juu business yenye unauzisha washabiki ni wewe kwanza. Right?
Yani business yenye inatuma mshabiki anapenda ni yenye unafanya.
Kusema akupende ni wewe kwanza. Jiaminie na ufanye udeliver.
Kwa kifupi, hapa niko naenda. Kwa kifupi, hapa niko naenda. Niko namaliza.
Hakuna kunaenda fasi, tuko hapo pamoja.
Hapana, mimi siendi, mimi niko naenda. Sasa mbona masoko sema hivi? Sasa Qboy nitaki kuja kwako lakini kitoka acha nirudie kwanza hapa, nimalizia na wewe. Sasa hivyo unajiaminia kama wewe mwenyewe unasema kama utakuwa wewe mwenyewe.
Sisema nitakuwa mwenyewe najiaminia kama mimi.
Sio unajiamini, sio mwenyewe.
Yeah.
Sasa, yani uko mwenyewe. Qboy narudia Qboy hapa nakuja kwako. Kikweli ile swali liko kama msanii. Liko kama bila shabiki. Bila shabiki msanii huko ama huko?
Question
Msanii
Hapo namaliza. Hapo niko nataka nimalize.
hata nimuulize. One.
Usipate kazi ndefu. Ushanapeka kama uko mwenyewe.
No, una nani question una confuse.
Ndio vile.
Question una confuse. Unaniuliza kama msanii, hauniulize kama shabiki. Ama kusema ni kwa mie kama unaniuliza ukikutana na wasanii wenzako. Haiko kama ukikutana na washabiki.
ya
Okay, po. Nimuza hivi.
Upale ndio na confuse nani?
Acha kwa wasanii watano unaingia pale. Kwa wasanii watano unafika pale.
Hakuna shabiki.
Hakuna shabiki. Sasa mbona wasanii watano? Mbona wasanii watano? Hakuna. Mbona wasanii watano? Nani mwenye unaamini?
Pale hakuna shabiki ndani. Ile question hamna shabiki.
Okay, sasa acha tumalize. Lakini wewe hauwezi kuwa wewe mwenyewe bila shabiki.
Bro, nikisema nina
Acha swali iende kwanza huko. Juu wewe usha bana sana. Q-boy, ni kweli wewe mwenyewe kimuziki unajisupport. Yani wewe yani classic wewe. Hauna manager, acha sasa.
anachokubali.
niulize tu, wewe niulize.
Bila management,
Niulize
No, muulize
bila
mimi.
bro.
Niulize mimi.
acha.
Bro, kitu kenye
Twende Q-boy. Ni kweli unajua management na ndo shabiki. Management na ndo muziki na ndo boss.
ile maneno unajibia na question
Twende kwa.
Ngoja nikwambie kitu.
havikutanani.
Ni kweli ama?
Ngoja nikwambie kitu.
Havikutanani na question uliuliza.
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Management sio shabiki.
Sasa
Na shabiki ukikuja, management ni mtu mwenye anakusimamia. Shabiki ni mtu mwenye anakuangalia, anapenda vitu vyako vyenye wewe unafanya.
na ndo anafanya nini?
Ndo mwenye analipa, anakulipa, ndo
Ndo boss.
Sasa
Ndo boss wako.
bosi wako.
unajibia ama unauliza?
Tulia kwanza tufanye tuendelee kazi. Tuende tuko biongo. Kaka Kiboy. Naona vitu vyako viko sawa masiku. Kwa sababu ninaona masiku ulipo.
Mambo yanaenda shwari.
Mambo iko shwari. Kwake iko shwari. Sasa postia masiku nani Angelina.
Angelina.
Tuambie matokeo ya Angelina. Ni aje?
Angelina ni nyimbo tu nzuri, kali, iko na vibe na nikizani uko naona gisi iko naenda.
Ndio.
Iko fresh. Ni nyimbo I mean, ni nyimbo ya mapenzi, lakini at the same time kutokana na beat ama nini wanaweza wakaipiga hata mklab, watu tu tuko mumitutu, tunatutu la umo umo.
Watu wote wanafurahia pale.
Yeah. So ni nyimbo nzuri kiukweli. Yeah, so labda sijui ulikuwa unatamanisha nini, nieleweshe juu ni nione kisinda.
Okay, mie maana yangu ni hii. Ile wimbo inaweza kuwa kama ulipona mtu fulani hivi. Njoo ukapitia pale pale na wewe inawezekana ama
Hapana, hapana. Hiyo ni bongo, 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 bongo. Ukiangalia Angelina, yani si, kitu kenye nimeimbaga tu ni pale na ono sigara ni misegunde tano gusa no
nugusa.
So,
iporesha ngugire he hapo hapo tu ndo fasi ambapo niliimbaga, lakini pengine pote ilikuwa ni ile ile chorus tu, Angelina niwe ufisu mutima wanje.
acha usiharibishe nyimbo.
So hiyo nyimbo idea nilikuwa natoka kwa kazi asubuhi asubuhi, natoka kwa kazi nilikuwa tembezi, nikakuwa tu
Yeah. Vibe zishaala mkichwa.
Na usingizi na vibe yote unapatana pale.
So
Unasema hapa ni sema producer.
nikapita nikaona jamaa producer wangu mmoja anaishi Kenya, anaitwa Suma The Don.
Yeah.
Alikuwa ashanisukumia ile beat. So nikaplay ile beat, alinisukumiaga beat kama kenda nichagule. Nikaplay ile beat nikasikia. Ndo nikaanza kuwa niko tunaenda naimba.
Inaenda naye Angelina eh?
Kitu kia kwanza kenye kilikujaga ni ile Angelina. Angelina niwe ufisu mutima. Kwanza kitu kenye ujui ile nyimbo ilikuwa inatakiwa iitwe Rosa, sio Angelina. Lakini wakati ule ule mwanajua.
Rosa mimi najua ama ni mwingine?
Lakini wakati nilisikia ile beat.
Kama mako ni Rosa atakuwa kuna mazimu.
Uko unanisikia? Wakati nilisikia ile beat, wakati nilisikia ile beat ndo nikafika na nikasikia tu ikwemo Angelina Anje, na hiyo nyimbo kwenye nilikiaga sasa patia hiyo wazo yote ni hapa nafika kuzua hapa kustope ya zoo pembeni hapa hapo kwa zile matala.
Gule.
Na tuko naingia mndani.
Pale juu kagiza ni wewe mutima wangu gusa.
Juu mie nikipata ka idea sikachagi kaende.
Kasema Karibu azunjo ulikuwa kwa idea.
Nafikaga na nani hapa kusa.
Unagusa kusa yako.
Nafika na karikodi. So kukarikodi nikasema hapa hii nyimbo ndafanya haya. Unajua pale kwenye nilitiaga na hono sigara ni misekunde 5 pale palikuwa nataka papigwe Kifaransa baba.
Hapa sasa salama tu. Gonde gono gusa.
Niliingiaga ku Google Kifaransa.
Kifaransa hujui. Unajua?
No, shida sio kujua.
Ukaputre.
Gisi sasa ndaisema sasa mule.
Yeah.
Unakijua ama ukijua kwanza? Sema kama hujui tu.
Kifaransa sijui. Nikafika naona gisi hii nyimbo iko na vibe ya Kirundi, acha tu nimalizane
Ukasema acha twende maana Kirundi kwenda
Na Kirundi,
na Kirundi.
mbele.
tuna Kirundi huko.
Lakini kiukweli nisikudanganye, ile nyimbo inaniletea mashabiki sana Barundi. Bamingi wako, oh, sikujua kumbe uko Murundi. Oh, sikujua nyimbo nzuri, wewe ni Murundi. Oh, hivi na hivi dogo, kumbe uko Murundi. Comments za mingi niko naona ni hizo hizo, kumbe uko Murundi, oh hivi na hivi.
Straight from Burundi.
So ile ni kitu ambacho napenda sana na nita make sure tena nitaachilia ingine ya Kirundi.
Ingine ya Kirundi.
Maana hii turu Burundi batakuvote sana.
Ya Kirundi tena.
Nikuulize sasa. Manyimbo zako kali zilizowatoa kama msanii. Nyimbo hii Angelina ni nyimbo yako ya ngapi yenye inakupatia vibe ama mashabiki, inakuongezea mashabiki wengi?
Angelina naweza nikasema ni nyimbo yangu ya pili ambayo kweli nilipiga na nikaona inatembea vizuri.
Ndiyo.
Uko nisikie. Ya kwanza naweza nikasema ni For You ambayo nimefanya na Galiva. Ya pili ni Angelina.
Okay.
Akili kugisi siku ziko zinaenda, najua Angelina itapindua kwa sababu niko naona tu, niko naona gisi vitu viko vinaenda. Na hapo sasa sijaachia video.
Okay.
Ile yenye iko tu ni relax.
Okay.
Pale sijatoa video. Uko nisikie. So najua itapindua tu. And by the way, kitu kimoja ningependa kusema kitu kimoja. Shout out sana kwa Pivo. Pivo, shout out kwako sana bro. Pivo ni jamaa yangu, anaishi Burundi ila ananisapoti sana. Ananisapoti sana kuhusu vitu vya ma TV, vya ma media, ako nafanya kitu kia bien na ni jamaa mkali ambaye ako naonesha support yake sana.
Yeah, big shout out to Pivo.
Shout out sana kwa Pivo, Pivo.
Yeah.
Yeah.
Pivo.
Pivo huyo huyo.
Pivo, shout out to Pivo, Burundi, straight out of
Yes.
Ndio.
Burundi, representing, you know what I'm saying?
Yani nyuma Angelina, nini unapangilia ama kitu gani unatayarisha tena kia kufurahisha wengine washabiki zako? Kiko ama wakisubiria ama unapanga?
Ikyo. Unajua kwa kaneno kwanza? Ikyo. Murundi akikwambia hivyo, akishakubana hivi, anakuambia ikyo. Akiona ulishamharibishia vitu vyake, akisema ikyo, jua unakufa.
Arukuicha. Nikukuicha gusa. Nikukuicha gusa.
Jua
Na kabaye.
Karabai.
kama pako gisi.
Aru kabaye.
Munyarwanda anakuambia Karabai.
So, hiyo neno naisema hicho kwa nini?
Aru nikukuicha gusa.
Pako vitu vyenye vinakuja vizuri, vizuri, vizuri mkirundi.
Habana bahati.
Na nisikudanganye kiukweli, kusemesha ukweli, nilikuwa nimepata bahati ya kufanya remix ya ile nyimbo na msanii mmoja hivi wa Burundi.
Yeah.
Ako na vitu vingi, ako na mafaili, anatengeneza mabiti.
Mkubwa.
So kama producer kupoteza faili ni kitu cha kawaida sana. Uko nisikie, ni kitu cha kawaida sana tena sana. Juu hapa juzi juzi pako kapeti ambacho nilikuwa nataka nifanye nako nyimbo kanaishi Burundi. So hiyo peti alikuwa tu mstudio, ako na vibe, ako na play ile nyimbo. Sasa mule mstudio palikuwa ule jamaa. But I hope kwamba jamaa aliniambia vinaweza kuwezekana, naweza nikaenda nikairudilia juu maneno yote kingali, tuko na beat kila kitu. Naweza nikairudilia kisha tutamtumia ikiwezekana.
Kama vile msanii kama vile msanii mwenye nyimbo yako na producer ni producer mkubwa pale Burundi. Ulipokea maneno yake ni ukweli ama kusita na yeye?
Kiukweli nilimlaumu sana, nilimlaumu sana na nilijisikia na like na kuwa disappointed. Na ma message hizi hapo unaweza kaona gisi aliniambia. Uko nisikia, nilijisikia sana, nilikuwa niko disappointed sana kuona gisi anaweza kapoteza file, kwa sababu nakumbuka mpaka sasa hivi ako na nyimbo yangu hiyo ya Loyo. Nyimbo ishafanya hata miaka 2 ila faili angali nayo, lakini kia maajabu alikuja kupoteza hii yenye kingali. Ba ni kawaida, siwezi nikamlaumu cause naelewa kazi yenye anafanya.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Classic. Nashukuru sana, niko na moyo hapa. Naona muda wangu nilikuwa mdogo, dereva wangu alikuwa ananipigia simu pale niondoke sasa.
Muda unayoyoma.
Hivi ni kuraga sasa.
Yeah.
Raga, raga mashabiki zako.
So, kwa mashabiki nashukuru kwa kwenye 24
Open.
Open TV, you know?
Baba mnatisha.
Straight, kazi nzuri sana.
Sisi tunabeba watu.
Na tunashukuru sana kwa kazi nzuri mnafanya na bro, na kwa kwenye 24 Live TV 24/7.
Asante.
Sasa najua nikwambie kitu.
Nafuata kazi nzuri mnafanya.
Kuanzia leo hivi na sie ni members wa 24. Msikuwe mnatusahau. Hivi tumejiunga.
Sasa hapa 24 live.
Sasa Shida yenu mwe mnajipotezaka, naweza nikawatafuta na wakosa. Nipige simu zenu zinazima kazi nini? Ah, hii ni makosa.
Mimi ningependa tu kusema nashukuru sana, asante sana kwa mashabiki. Tunafurahi sana kwa support yenu, tuko tunaiona. Tunafurahi sana na sina mengi zaidi, na appreciate sana kwa gisi umetutembelea. Nafurahi sana. Nilikuwa niko na kuwinda, nilikuwa nasema huyu jamaa ndamuonaga aje? Siku gani ndaingiaga hapa, lakini leo nimeingia, so I hope vitu viko sawa na nafurahi sana.
Yeah.
Mimi sina kingine cha kusema, naweza nikasema ndio mwisho wangu hapo, kwa sababu naona simu zishakuwa nyingi hapo.
Asante. Na nirudie kwa tena kidogo
Hapa naomba rudie kidogo. Juu ukienda vile watasema ni roho mbaya.
Okay. Sasa niacha tena nirudie kwa.
Yeah, acha mashabiki, kuko mashabiki zetu wa maana sana wanatufuata. Na mnapatia big up sana to all mashabiki, big up to Drogba. Mtu wa maana sana yuko hapa behind the camera.
Mwenye 24 TV.
Mwenye yuko hapa like 24 open. Mimi na appreciate Drogba, mimi na appreciate the man behind the camera, anafanya kazi mzuri sana kuona mnapata quality. You know, mimi na appreciate sana today niko hapa na ndugu yangu QBoyJeshi.
Jeshi.
Jeshi. Nobody say.
Utakoa.
Ama sio hivyo?
Ni inapita hii.
Ah, sio. So hapa tuko na ALWIZ Classic. Remember that that's like the Wiz Music representing. And tunashukuru sana kuona mnafuata muziki na kusifiri na kutu appreciate na kutu promote. Ni kitu kia mzuri sana, muendelee ku stream na kuabudu. QBoy iko na nyimbo yake wanaita Angela.
Angelina.
Mfuate like streams like mfuate nyimbo za maana sana, mfuate nyimbo zina
Yes.
Asante, asante, nashukuru, asante, nashukuru. Tena nirudie kwenu mashabiki zetu. Kiukweli nilikuwa na vijana wangu hapa, tuko fresh. Tunapatana fresh. Mzidi kufuatilia sana. Mfuatilie nyimbo ya kaka QBoyJeshi pale Angelina, na alisema vingine viko njiani vinakuja, bila kusahau tena nyimbo ya classic nyipya na kuabudu ile, bila kusahau.
na kuabudu.
Bila kusahau tena mtoto wenu hapa mpendwa sana Drogba, Minjo mwenye 24
Open.
24 Ndio sio acha open 24 open. Karibu tena, sio tu kwa wawili, ni kwa wengine wote. Asante sana, nashukuru. Niseme chau vijana wangu watatu, wawili hawa na mimi watatu. Mungu atujalie tena maisha mazuri na pumzi njema, tujaliane. Bila kusahau na wengine wote. Asante, bye.